Wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari, na kama unavyofahamu karibu tunamaliza mwaka mzima tukiwa tunashughulika na swala la Corona ulimwenguni kote, na sisi kama Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunataka angalau hata kwa ufupi uweze kutuambia kwanza, kwa nini sasa hivi kuna minong'ono mingi kwamba kila anayekufa inatajwa kwamba ni Corona, lakini pale pale wanasema serikali mmekuwa mkificha, lakini mnasema ni magonjwa ya kupumua. Hii hali unaizungumziaje kama naibu waziri wa afya ambayo nyinyi ndio wenye dhamana na afya za Watanzania?
Yes. Kwanza nianze kwa kusema kwamba kwanza hamna taharuki kubwa kwa huu mwaka kama ambayo ilikuwepo mwaka 2020. Mwaka 2020 tatizo hilo lililotokea, taharuki haikuingia tu Tanzania. Taharuki ilikuwa dunia nzima. Na sisi Tanzania tulikuwa sehemu ya dunia. Lakini kwa kutumia science na ushauri wa wanasayansi, lakini rais wetu alikuja na mwelekeo ambao mwelekeo huo ndio uliotunusuru sisi leo hapa Tanzania. Na ukiangalia, ukitizama huko nyuma, dunia nzima ilisema dunia iwe lockdown. Lakini Tanzania tulikuja na strategy na rais wetu akatoa mwelekeo ambao tulisema tutafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa za shirika la afya duniani, tutafuata ushauri wa wanasayansi wa nje na wetu, lakini tutatumia namna ambayo inaangalia hali yetu. Unajua, unapodili na masuala ya afya ni lazima utumie cultural sensitive approach. Tutaangalia mila na desturi za eneo husika, tutaangalia hali ya uchumi ya eneo husika kabla ya kuja na strategy yoyote. Na usipofanya hivyo, maana yake ni nini? Unapoanza kutafakari kwa kufikiria ugonjwa mmoja tu, kwa maana tukasema tukakubaliana na watu, tungekubaliana na watu wanavyotaka, tukanaro mind yetu tukaelekeza kwenye corona, ambacho kingetokea tungesema tukakubaliana na wao, tukasema sasa tunaenda kufanya lockdown, kufanya yote wanayotuambia, maana yake tukaconcentrate kwenye corona. Kwa ukiangalia uchumi wetu, mila na desturi na mambo mengine, maana yake tungeendelea kuendelea na corona, lakini kipindupindu kingepanda, TB ingepanda, wa mauaji kutokana na TB na magonjwa mengine yangeendelea kuwaua watu wetu. Lakini Tanzania ikachukua mbinu zote dunia inayotumia, ikajiangalia yenyewe kama taifa, ikaja na approach yake ambayo ndio iliyotufikisha hapa tulipo. Na ndio maana leo hata dunia nzima leo inafanya kama ambavyo Tanzania ilianza kufanya toka mwanzo. Kwa hiyo ni uthibitisho kutosha kwamba approach iliyochukuliwa na Tanzania mwaka 2020 leo ni approach ambayo dunia nzima inaichukua. Hiyo ni moja, na watu wengi hawapendi kusema hilo. Lakini inasemekana magonjwa ya kupumua, kwamba sasa hivi tumeamua kucategorize haya ni magonjwa ya kupumua. Lakini nenda kwenye taasisi yetu ya moyo, zungumza na madaktari wetu kwenye taasisi ya moyo. Anapokuja mgonjwa emergency department ya magonjwa ya moyo, akiingia pale emergency department, mojawapo ya dalili anazokuwa nazo ni kushindwa kupumua. Nenda kwa watu wetu wa matatizo ya sukari. Anapokuja mgonjwa kwenye emergency department kwenye eneo la sukari, mojawapo ya presentation ni kushindwa kupumua. Lakini leo waulize wagonjwa kwenye emergency medicine, anakuja mgonjwa wa pneumonia, anakuja mgonjwa wa pumu, mojawapo ya hali anayokuja nayo ni kushindwa kupumua. Mwaka 2020 kilichotutokea, watu walisema corona, corona, corona. Matokeo yake kila anayekuja ana joto na anashindwa kupumua anaitwa corona. Kumbe huyu mtu ana pressure, kumbe huyu mtu ni sukari, kumbe huyu mtu ni pumu ya kawaida, kumbe huyu mtu ni pneumonia. Lakini ukiangalia pneumonia Kuna pneumonia inayotokana na bakteria, kuna pneumonia inayotokana na virus. Na virus wako aina mbalimbali, sio corona peke yake. Sasa unapoamua kusema corona, unamzungumzia aina moja ya virus, lakini kuna aina nyingi za virus. Sasa sisi Tanzania tulijifunza kwamba kuna watu waliopotea na kufa sio kwa sababu ya corona, ni kwa sababu ameletwa kwa sababu hapumui, watu wakakimbilia kwenye mwelekeo wa corona, akafa mtu, kumbe ni pressure ilikuwa imepanda. Akafa mtu, kumbe ni sukari ilikuwa juu sana. Akafa mtu, kumbe ilikuwa ni tatizo la pumu la kawaida. Akafa mtu, kumbe ilikuwa ni pneumonia inayotokana na bakteria, akafa. Lakini akafa mtu kumbe ni pneumonia inayotokana na virus, lakini sio virus wa corona. Leo sisi tukasema akija mtu tunasema ni mtu aliyekuja na tatizo la kupumua. Inatupa nafasi kisayansi kwamba wewe huwezi kupumua, lakini kisayansi tunaenda kuanza kuchunguza kupumua kwako kunatokana na nini. Ndani ya hapo tunaenda kuwapata katika wagonjwa 100 wanaokuja, tunampata huyu amekuja hawezi kupumua, lakini sukari yake iko juu. Huyu ameshindwa kupumua kwa sababu presha yake iko juu. Huyu amekuja kupumua kwa sababu ana pneumonia inayotokana na bakteria. Huyu amekuja ameshindwa kupumua kwa sababu ana pneumonia inayotokana na virus. Lakini virus mwenyewe sio virus huyu corona anayesemwa. Kwa namna hiyo, kila mgonjwa atapata tiba yake kutokana na ugonjwa alio nao. Hiyo ndio science. Hiyo ndio science. Ndio maana tunawaambia watu sisi Tanzania tunaposema kupumua, nenda kwenye data, angalia matatizo ya kupumua. Utaona hata pale WHO, ukiangalia kwenye data za WHO utaona wakati mwingine wana categorize magonjwa, kwenye magonjwa ya duniani yanayoongoza kufa, lakini utakuta magonjwa yanayotokana na kupumua, utaona imesemekana magonjwa yanayotokana na maambukizi ya kifua, ya kupumua, utakuta yamewekwa in bracket. Kuna mambo mengi yanayosababisha mtu kuto kupumua. Utasikia magonjwa yanayotokana na matatizo ya moyo, lakini kuna mambo mengi ndani ya tatizo la moyo. Matatizo ni mengi. Sasa mtu anapokuja anakuambia matatizo ya moyo alafu anaelekea kwenye eneo moja, utaua watu wengine bila sababu. Mtu anapokuja anakuambia corona, Corona ni virus ya aina moja katika virus wengi tulionao ambao wanasababisha matatizo ya kupumua. Hivyo ndivyo tulivyokuja na approach yetu kama Tanzania, kama tulivyokuja na kusema hatu lockdown na tukafanikiwa, ndivyo hivyo tumekuja tukagundua kwamba watu wetu, ukienda na hii mambo ya kusema kila mmoja anayeshindwa kupumua imetokana na corona, utasababisha vifo vya watu wengi. Lakini twendeni kwenye data. Data top 10 disease ambazo kwa mwaka 2018 ambazo zilikuwa zinaongoza kwa kusababisha mauaji. Wakati huo hakuna corona. Wakati huo hakuna corona. Tunakuja waandishi wa habari, angalieni. Ilikuwa ni neonatal disorder, namba 2 ilikuwa ni lower respiratory infection, namba 3 ilikuwa ni HIV. Kwa hiyo hata kabla ya corona vifo vingi vilitokana na matatizo ya kupumua. Haya, twende data nyingine ambayo imefanywa na Watanzania wakishirikiana na watu kutoka nje ya Tanzania. Watu zaidi ya 10 wamefanya utafiti, wanasema cause of specific mortality pattern among hospital deaths in Tanzania 2006 to 2015. Yani kwa miaka 10 wamefanya utafiti kujua sababishi vya vifo. Lakini wakachukua na nitumie Kiswahili, wakachukua watu faili za watu waliokufa. Faili za watu waliokufa 247,976 zikachukuliwa. Lakini twende nini kinaongoza? Wakasema Kilichokuwa kinaongoza kwa kusababisha mauaji kwa miaka 10 toka 2015 kurudi mpaka 2006, kwa miaka 10 wameangalia mafaili ya watu waliofariki. Wakaangalia kilichosababisha vifo, wakaangalia kilichoongoza ni malaria kwa asilimia 12.75, kinachofuatwa ni magonjwa ya kupumua kwa asilimia 10.08, kinachofuata ni HIV kwa asilimia 8.4, kinachofuata ni matatizo ya damu kwa asilimia 7.78, kinachofuata waliangalia visababishi vitano, kinachofuata ni matatizo ya moyo kwa asilimia 6.31. Tuko pamoja? Nawasomea haya, lakini tunakwenda turudi tena kwenye duniani. Turudi duniani. Turudi duniani, vitu vinavyosababisha vifo duniani. Maanake nisizungumzie nchi, nisije nikaambiwa nimezungumzia nchi ya watu, si ndio? Lakini mimi ni mwananchi wa dunia, world. Sawa, tuje duniani. Duniani, njoo duniani. Tunjoo duniani. Hapa ni top 10 causes of deaths duniani. Twende duniani, sio sisi, sio Tanzania, ni duniani wanasema. Haya, someni hapa. 2000 mpaka 2019 wamefanya kilichokuwa kinaongoza, wamesema matatizo ya moyo, wanasema ischemic heart disease, stroke, alafu ikaja matatizo haya. Sasa niache kusoma Makiingereza, mtaenda kuiangalia nyie. Hapa mtaona bado namba 2 inashikwa na matatizo yanayotokana na kupumua. Kama duniani wakati wote kabla ya corona imekuwa hili tatizo la kushindwa kupumua limekuwa likishika namba 2. Leo wagonjwa wote wanaokufa kwa kushindwa kupumua wameitwa wanakufa kwa corona. Wameitwa wanakufa kwa corona. Ni sababu ya pili kwamba leo kwa nini wameitwa wanakufa kwa sababu hiyo kila mtu ambaye ameonekana na presentation, je, kama imekuwa ikishika katika duniani namba 2, lakini leo Tanzania ilikuwa inashika namba 2, na angalia nchi zingine, maana ukisema duniani ni general, nchi zote zimeangukia hapo, si ndio? Kama ndivyo kwa nini sasa? Kama ndivyo kwa nini sasa leo kila mtu anayekufa kwa kushindwa kupumua inataka kulazimishwa kwamba ni corona? Sisi tunachosema tumekuja na hiyo strategy ya kupambana na hilo tatizo, kuondoa hofu kwa watu wetu kwamba moja, tatizo la kushindwa kupumua sio kwanza, sio tatizo la leo, limekuwepo. Lakini swala la uwepo wa corona, sisi tunajua wenzetu waliotuzunguka wanasumbuliwa na tatizo. Nchi yetu imeweza kudhibiti tatizo hilo, kucontrol tatizo hili, na tunaendelea kulidhibiti. Lakini wakati huo huo tunaendelea kujilinda. Ndio maana utaona ukienda kwenye airport zetu utakuta tumehakikisha kwamba wanaoingia nchini kwetu wanapimwa ili wasituletee tatizo. Lakini wakati huo kwenye mipaka yetu inafanyika vipimo kuhakikisha tuko salama. Lakini wakati huo huo Wizara ya Afya ishatoa tamko kupitia mganga mkuu wa serikali, ishatoa tamko kupitia waziri namna ya kufanya. Lakini utaona sasa matatizo mengine ya kupumua yanatokana na sukari, yanatokana na pressure. Ndio maana waziri wetu amekuja na swala la kufanya mazoezi, kwa sababu wanaosumbuliwa zaidi na haya matatizo ya kupumua ni wale wenye sukari, ni wale wenye pressure. Lakini wakati huo huo hata ukikuta vijana ambao wakati mwingine wakipata kwenye ukijifunza kwa nchi zingine, vijana ambao wengi wanaouliwa ambao sio wazee wanaouliwa na ugonjwa wa corona ni wale vijana wenye uzito wa kupitiliza. Maana yake tukifanya vijana wetu wawe na uzito mdogo, tukifanya watu wetu wafanye mazoezi, wapunguze uzito, kwanza tutaondoa mapresha, tutaondoa sukari, lakini tutaongeza kinga ya mwili pamoja na ulaji mzuri na tutakuwa salama. Ndio strategy na approach ambayo ni ya kisayansi 100%.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili?
Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.